Kwenye ligi kuu tarehe 1 tunakwenda kuibeba pale KMC Mwenge dhidi ya Kagera Sukari. Kwa mtoto mdogo mimi anapopiga kelele, watoto wa muda hata ubwabwa wa shingo hajawatoka kaka. Wanitishe tishe kwanza, watoto wenyewe sio hawana hata kadi za wanachama. Watu tuna kadi zetu za wanachama. Wao kama angekuwa na pesa kweli, zile pesa unazodaiwa zile na kafu bilioni 200 mpaka sasa wamechonga milioni 60, wamechanga milioni 60 tu. Sio chukua walipe kafu, lakini mpaka sasa hivi wanahaha, tunaambiwa wanatokea huku, wanaingilia huku, wanahaha. Kwa hiyo moja kati ya timu ambao mpaka sasa hivi limelitia aibu taifa hili, na ndio maana sisi tunawaambia sisi hatunyamazi, tunapiga panchi kama kawaida, na ndio maana sisi tunaambia timu ambayo mpaka sasa hivi ni timu yenye amani. Juzi pale tulivyotolewa ile hatua makundi, unaona kuna shabiki yoyote wa Waarabu si tumemfuata tumemlambalamba makofi pale. Haya, wangekuwa wao sasa viti vingeng'oka pale, watu wangepigwa wangedondo kifurufu cha mawe, lakini sisi tumetoka tumeridhika kabisa, tumetolewa, tunajipanga kwa ajili ya FA pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Sisi ndio watetezi wa makombe yote haya mawili. Haya yanapopiga kelele.
Wanasema sasa hivi Yanga ni wazee wa makundi.
Na wao wanaitwaje? Na wao wanaitwa wazee wa mwaka robo. Muulize mwaka gani ashawahi kuvunja rekodi ya kutoka robo finali. Unajua kufika robo finali sio shida. Shida yani hii robo finali kama ameingia kwenye shimo. Shida sasa kuja kutoka mpaka uletewe ngaza, ngaza anamletea nani? Wote wale viwete, nani anamletea ngazi?
Nyinyi wanasema mtafanya figisu vyovyote vile ili watoke.
Kama alivyotufanyia wao, kwani hata mechi ya juzi pale wao wametutupia ukinyemba pale. Kwani ile mechi watoto wa Mudi ile mechi wametufanyia ukinyemba. Kwanza alijua kabisa Yanga anakwenda kuvunja rekodi kwa kumtoa Mwarabu kwa mara ya tatu mfululizo. Waarabu kumtoa Mwarabu si swala la kitoto kaka. Sisi tumewatoa Waarabu wangapi hapa? Alikuwa Belezerani tukamtoa, huyu naye tungemtoa. Alafu mechi ile ilikuwa na uzito, sio robo finali. Mechi ile tungemfumua siku ile yule MC Alger. Tulikuwa tunakwenda kukamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Na wakati mtoto wa Mudi hiyo nafasi ya saba yenyewe anaisotea miaka 7, yuko nafasi ya saba kushuka chini huko huko. Lakini mimi nilikuwa nakwenda kukamata nafasi ya tano. Sasa mtoto wa Mudi likiangalia na da, Yanga yani msimu huu anaenda kukamata nafasi ya tano, haiwezekani. Mwisho wa siku wametutupia ukinyamba, mwisho wa siku lakini sasa tunasema hii haishi mpaka ishe. Imeshaisha, tunajipanga msimu ujao. Tunasema hatunyamazi, tunaambiwa hasa kwanza tukachukue kombe la FA pamoja na ligi kuu, tunaenda kukamata msimamo wa ligi siku ya tarehe 1. Tukishakamata ndio bye.